Habari kubwa ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo ya Julai 25, 2018. Najua Julai 25 ikifika baadhi ya watu huwa tayari wanaanza kusherekea. Kuna miondoko ya watu huwa wanatembea tarehe kama hizi. Sasa wale ambao wanakuwa wanafanya kazi serikalini, tarehe kama hizi zinakuwa ni nzuri sana kwao. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma ambazo zinakuwa zinaandika habari za michezo. Niko na Vodacom daima milele, kwa sababu Vodacom ndio mtandao wangu dam dam milele na unanifurahisha sana napokuwa natumia. Sasa hivi Vodacom wamenifanya niingie kwenye mbio za kugombania mimi kuweza kushinda gari, kwa sababu kila muamala naofanya kupitia M-Pesa wa shilingi 500 unanipa fursa mimi ya kuweza kupata pointi moja ya kuingia kwenye draw ya kuweza kuwa mshindi wa gari. Kwa hiyo nikifanya muamala wa shilingi 2000 nakuwa nimepata pointi 4 za kuingia. Furahisha yaliyopo yanaendelea kutudatisha, na ndio maana naendelea kutumia mtandao ulio super na bora zaidi kwa sasa Tanzania. Na nikwambie tu moja kwa moja nianze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo kama ambayo yameweza kunifikia kwa kweli, ambao unanitazama live kupitia Instagram ya Millard Ayo, lakini pia ambao unanitazama live kupitia YouTube channel ya Millard Ayo, na gazeti la Tanzania, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Majira, gazeti la Dimba, Risasi pamoja na gazeti la Champion. Hayo ndio magazeti ambayo yamenifikia, na naanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Chadema wajilipua, waamsha madudu waraka wa K. Lakini la Tanzania Daima ikiwa inamuonyesha naibu katibu mkuu wa Chadema Bara John Mnyika akihutubia wananchi wa jimbo la Buyungu kata ya Gwarama mkoani Kigoma kwenye mkutano wa kumnadi mgombea wa chama hicho. Ni picha hii hapa ambayo unamuona John Mnyika huyo. Lakini habari nyingine inasema polisi aliyemuua Aquilina huru. Kwa kuna picha inamuonyesha Aquilina pembeni. Lakini mochwari yageuzwa store. Mochwari ni chumba cha kuhifadhia maiti, imegeuzwa store. Ukitaka kujua undani wa taarifa hii ni wapi imetokea, basi gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa pili. Mhagama avunja bodi ya NSSF, lakini Magufuli atuma salamu za pongezi Msumbiji. Jean Pierre Bemba kurejea Agosti mosi. Katika upande wa habari za michezo nasema Rais TFF ajitetea kwa Waziri Mwakyembe, lakini Okwi Kagere Nyoni kupaa Uturuki kesho. Teacher Allen aachia cha kubimbi, lakini mrithi wa Mkwasa Yanga Sports Club huyu hapa, ikiwa imeandika kuziona Yanga na Gor Mahia Jumapili ni buku tatu tu. Gazeti la Tanzania Daima kama ambavyo linaonekana katika ukurasa wa mbele kwa asubuhi ya leo hivi, na katika ukurasa wa nyuma linaonekana hivi. Nikiweka pembeni gazeti la Tanzania Daima, nashika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lenyewe linasema wanaotalakiana waongoza kwa maambukizi ya ukimwi. Takwimu zaonesha wanaongoza kwa asilimia 11 wakati walio kwenye ndoa ni asilimia 4.8. Kiama kwa madereva nchini, msako wa vyeti na leseni za udereva nchi nzima kuanza wiki ijayo. Ni kiama, ndivyo unavyoweza kusema barabarani kutangaza msako kusomea. Sambamba na hatua hiyo, jeshi hilo limesema ukaguzi unaanza rasmi. Kwa kuna picha inamuonesha kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana. Lakini usafi Dar es Salaam wazua malalamiko, Chadema kukata rufaa kamati ya maadili. Ni taarifa hii hapa inasema tunashiriki uchaguzi huu kwa sababu tunataka wana nayo na tunazidi kuimarika. Ni gazeti la Mtanzania hilo. Katika ukurasa wa nyuma inasema mapro Simba Yanga hatihati ligi kuu, Simba yapewa siku 75 kufanya uchaguzi. Arakeli heshima yangu imepotea. Gazeti la Mtanzania linaonekana hivi katika ukurasa wa mbele na katika ukurasa wa nyuma linaonekana hivi. Nishike gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema kiama chaja madereva waliopewa leseni mezani. Habari zaidi ikiwa inapatikana katika ukurasa wa pili, kuna picha inamuonyesha kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu. Hii hapa kama unaiona kuna kiulizo. Lakini Niyonzima aifuata Simba Uturuki leo, Mbappe ni tampiku Messi Ballon d'Or. Ni gazeti hilo la TT Wazalendo Kiela. Kimataifa aachiwa huru baada ya kukaa jela miaka.
RC Anna Mghwira watolea uvivu wa bunge wazembe wa Kilimanjaro. Katika ukurasa wa nyuma, Karia agoma kufyeka wachezaji wa kigeni, serikali kumjibu kesho kutwa. Lakini ZFA yafunguka kukacha CECAFA. Habari zaidi katika ukurasa wa 31. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo unaliona asubuhi ya leo. Na katika ukurasa wa nyuma basi gazeti hili linaonekana hivi. Nishike gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele habari kuu inasema kitabu cha waponza wanafunzi miaka 10. Kitabu cha wapoteza wanafunzi miaka 10. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Chadema yakimbilia kamati ya taifa ya maadili kuishtaki NEC. Madai ya kufanyika mchezo mchafu kwenye uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Agosti 12 yameipeleka Chadema kwenye kamati ya taifa ya maadili ikilalamika NCCF kwa waka moto, bodi ya vunjwa. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Mrema Kitwanga wazungumzia amri za Kangi Lugola kwa IGP. Mipango ya mauaji ya bilionea Msuya ilivyosukwa. Habari zaidi katika gazeti hili la 29. Lakini kuna picha hapa kama inavyoona ikiwa imepewa kichwa cha habari shuka taratibu, ikiwa inamuonyesha mwenyekiti wa zamani wa KNCU Alois Kitau mwenye umri wa miaka 70 akisaidiwa na polisi kushuka kwenye gari la kubebea mahabusu alipofikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro, kama ambavyo unaiona picha hiyo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi hii hapa. Lakini katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Kane Salah wachomoza tuzo FIFA, Neymar Chali, kama ambavyo unaona hapo kuna wakina Harry Kane, Griezmann, Luka Modric, Messi, Cristiano Ronaldo, Mo Salah, Eden Hazard, ajabu Yanga, lakini Ronaldo ampiku Messi, Neymar, Kiingereza kibovu cha mpa ulaji Shilole. Gazeti la Mwananchi hilo kama ambavyo linaonekana hivi. Nishike gazeti la Jamvi lenyewe linasema tunaibiwa kubwa za kimataifa kukwepa kulipa kodi na gawio la serikali hadharani. Njia wanazotumia: ada za huduma za kiufundi na management, mikopo isiyo na riba kutoka kampuni mama au dada, mikataba ya kutumia hatimiliki, ubadilishaji wa umiliki kisheria lakini mmiliki halisi kubaki yule yule, huduma za pamoja, mauziano ya bidhaa. Kwa kuna picha inamuonyesha Rais Magufuli akiwa ameweka kidole hivi kama ambavyo unamuona. Tunaibiwa sana. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Haya ndiyo makampuni yaliyong'arisha Tanzania kwenye gawio. Katika ukurasa wa nyuma, TFF yatoa kauli wachezaji 10 wa kigeni, lakini Simba kuwapeleka kwa mkopo Kinanduda. Harmonize afanya kufuru Kenya. Yaya wa Azam aenda bondeni. DFB yajitetea dhidi ya Ozil. Ulimwengu anazidi kutakata. Jamvi hilo naliweka pembeni na shika gazeti la Majira. Polisi waliohusishwa mauaji ya Akwilina huru. RPC asema hawakushiriki kusababisha mauaji. Risasi ilikotokea bado kitendawili. Lakini nyaraka bandia 240 za serikali za kamatwa. Mpina azindua management ya Tafico. Mhagama aitumbua bodi ya NCCF. TLC mahakama wawekana sawa. Lakini katika ukurasa wa nyuma linasema TFF yazipiga mkwara Simba na Yanga. Kaya mrithi kumrithi Mkwasa Jangwani. 7 wapewa rungu kusimamia ZFA. Katika ukurasa wa mbele inaonekana hivyo Majira. Katika ukurasa wa nyuma inaonekana hivi. Niingie katika magazeti ya habari za michezo, nianze na gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba lenye wachezaji wao kufunga usajili kwa kishindo. Wachezaji wa ligi kuu England wanaongoza kufuatiliwa mtandao wa kijamii. Lakini mapro Simba Yanga matatani. TFF yatoboa sababu 5 wachezaji wa kigeni. Lakini kesi ya timkia DR Congo, Simba Yanga zapewa siku 75 kukamilisha uchaguzi. Mbelgiji kutumia dakika 1800 kuisuka upya Simba. Kwa kuna picha inamuonesha Emmanuel Okwi na nyingine inamuonesha Kagere. Messi kumfuata Ronaldo Italia, tajiri Inter Milan amfungia kazi. Auzwi mabosi United wamgomea Mourinho kumuuza Masho. Striker Man City aiofia Chelsea. Hivi ndivyo unaonekana katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma linaonekana hivi.
Champion linasema sasa mambo ni safi, serikali yaingia rasmi Yanga, TFF yapewa maelekezo ya haraka, Mwigulu naye awapa bure beki Mzimbabwe, Kaseke akabidhiwa Gor Mahia, majembe mengine kutua, Mzambia aanza kutikisa Uturuki, kasi yake pasi zake, Mbelgiji aanza kumkabidhi majukumu. Mbelgiji Simba apiga marufuku kutumia simu. Kuna picha ikiwa inaonyesha Okwi na Kichuya, kuna picha inaonyesha wakiogelea. Simba ya ajiri kocha mpya Uturuki. Ni kocha mpya wa Simba Adel Zlan akiwa na Mbelgiji. Tizi la kocha mpya. Chelsea yaanza kazi kwa ushindi, lakini Liverpool yajiandaa kutema kibao. Mourinho sasa ataka beki matata wakati. Champion linaonekana hivi. Na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Nihitimishe na gazeti la Risasi. Katikati ya viongozi wa dini, mzee Yusufu angu wa kilio, chanzo ni kupendwa na wanawake. Ustaz achafua hali ya hewa. Steve Nyerere amnanga mama Kanumba. Mike amruhusu Tea kuolewa. Polisi waliohusishwa kifo cha Akwilina waachiwa. Mke amtia mumewe mitaani. Mke amtia aibu mumewe mtaani, amfanyia timbwili la kufa mtu. Mume akimbilia ukweni. Wastara hali tete tena. Mbwa wakutwa wamekufa wazua taharuki. Ndio ambapo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuendelea kukaa na AYO TV. Endelea kukaa nasi karibu kupitia Instagram account yetu, jina ni Millard Ayo. Twitter tunatumia Millard Ayo underscore. Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Pakua app yetu kwenye Android pamoja na App Store kwa jina la Millard Ayo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.